Mtazamaji wa W Sport ya Wasafi Media, karibu katika mwendelezo wa interviews kali za kimichezo ambazo tumekuwa tukikusogezea kupitia Wasafi Media. Endelea kusubscribe channel yetu, lakini kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Heavyweight, mwenzangu ni Badman Jizi. Leo tuko na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire, tukiangaza mambo mbalimbali ndani ya Ruvu Shooting, lakini pia tuangazia mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans unaofuata. Masau, heshima yako.
Salama bwana.
Mambo yanaendaje?
Mungu anatusaidia mdogo mdogo tunakwenda.
Na kweli mdogo mdogo, nafasi ya 15 mkiani kabisa kule, mkizidiana magoli tu ya kufungwa na kufungwa na Polisi Tanzania ambao wanashika nafasi ya 16.
Ya tuna hakika na tuna imani kubwa kwamba tunapanda juu kwa kasi. Malengo, dhamira, madhumuni na makusudio ya kufanya hivyo tunayo na tayari mkakati tumeuanza. Tuna michezo kadhaa ambayo tumedhamiria itatusogeza, itatusukuma, itatupush, itatupeleka juu. Tumejizatiti kwa kila eneo na tuko vizuri. Niwatoe hofu, niwatoe mashaka, wadau, wapenzi na mashabiki ambao wamekuwa wakitufuatilia na pengine ambao wamekuwa wakijisikia uchungu kuona timu wanayoipenda iko katika hali ambayo si nzuri, isiyowafurahisha. Ni wape tu michezo kadhaa ambayo itatutoa huko kwa kasi. Tunasaliwa na michezo 10 kabla hata hatujafika nusu ya michezo hiyo iliyosalia. Sisi hilo wanalolifikiria tutakuwa tumeachana nalo, kwa sababu tuko vizuri kuhakikisha kwamba mechi hizi zinazofuata ni pointi 3-3. Tulikuwa Mkwakwani Tanga, haikuwa tu bahati kwetu. Kwa wale waliofuatilia waliona ubora na kiwango ambacho tuliweza kukionesha katika mchezo ule, nafasi zilizotengenezwa, lakini kidogo ikashindikana kutengenezwa kwa magoli, ambalo benchi la ufundi chini ya kocha Mbwana Makata wamekuwa wakihangaika nalo kuhakikisha kwamba sasa ugonjwa huo unaondoka na hatimaye sasa kila anayekuja lazima ajute. Tarehe 23 tunaanza na wananchi. Sijui niseme nini kwa Watanzania ili wanielewe, lakini kwa hakika tuna pointi 3 zetu pale Jangwani.
Katika michezo yenu 20 mliocheza, michezo mitatu tu pekee ndio mmepata ushindi, michezo mitano mkitoka sare, 12 mkipoteza. Kwa nini mnajiona mnaweza kuanzia kwa Yanga?
Ya, unajua kila jambo na wakati wake, na siku zote Mungu hawezi akakutengea maafa tu, au siku zote Mungu hawezi akakutendea kupata tu. Kuna siku utapata, kuna siku utakosa. Lakini pia unapokwenda kufanya jambo fulani la kipato, lazima pia uangalie changamoto zilizokuwepo na namna ya kuzishughulikia ili kuhakikisha kwamba zimeondoka na kipato hicho kinaingia. Sasa changamoto ambazo tumekuwa nazo haijawahi kutokea. Ruvu Shooting kupoteza mechi 12 tena mfululizo haijawahi kutokea. Sasa tumekaa, tumeangalia, tumewaza na kuwazua na tukaona sasa nini ambacho kilisababisha haya yote kutokea na tufanye nini ili hilo lisijitokeze tena. Hayo tumekaa na kuyarekebisha. Nina hakika kwamba kikosi kimeimarika, kikosi kiko vizuri, kikosi kinaingia kwenye mapambano kikamili kamili kwa sasa. Nadhani mapungufu ambayo yalisababisha haya yote kutokea yameshughulikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa mapana na marefu. Pale wananchi nasikia sijui wana mtu anaitwa ameongezeka, sijui kuna mtu anaitwa Msondo, sijui Msonda, sijui nani.
Musonda.
Iwe Msonda iwe Msondo, sisi hao tutawachezesha tu. Lazima wacheze mziki ambao pengine hawakuuzoea. Mziki ambao watakwenda kukutana nao utakuwa ni mkubwa. Kama ni Msondo Ngoma basi wataicheza kama wakuizoea. Kama ni Sikinde basi watasindisha, kuhakikisha kwamba sisi kwa kweli lazima tupate kitu kutoka kwao. Watanzania waendelee tu kutuombea.
Tuko katika wakati mgumu, lakini tuko vizuri kwa sasa kiuwezo katika kucheza mpira. Tumelenga kuonesha maajabu makubwa. Tumelenga kuonesha kwamba kumbe haya yaliyokuwa yanatokea yalikuwa yanasababishwa na nini? Kwa sababu kama huyu ndiye tunayemzungumzia na tunayemdhani kwamba yuko vizuri zaidi, lakini sasa mbona amepokea kichapo hiki kutoka kwa hawa ambao tulidhani hawawezi? Sasa kuanzia hapo, kupitia mchezo huo, Barcelona ya Bongo ionekane katika ubora wake na kwamba ni nini sasa kinakwenda kutokea huko mbele ya safari.
Masau, lakini Yanga ndo vinara wa ligi, sio wepesi.
Na wao wanatujua, wanatutambua, wanaelewa fika kwamba wanakwenda kukutana na timu ya aina gani. Na unapokutana na kinara ukaonesha uwezo na ukapata pointi kutoka kwake, nadhani ni uhakikisho na uthibitisho tosha kwamba hawa watu kumbe ni bora kwa kiasi gani. Kupitia huo mchezo tunahitaji ubora wetu sasa utambulike kwa kila anayetufuatilia na anayetufahamu.
Mmedhamiria kuanzia kwa Yanga.
Ya, lengo letu ni kuanzia hapo. Michezo hii iliyosalia 10, lengo letu ni kupata pointi kwa kila mmoja, na si pointi tu, pointi 3.
Sawa. Kwenye dirisha hili la usajili, dirisha dogo ambalo limefungwa tarehe 15, kulikuwa kuna taarifa ya Mohamed Issa Banka kusajiliwa na Ruvu Shooting, na baadaye mkatoa taarifa ya kwamba mmevunja naye mkataba kwa sababu hakuripoti kambini. Nini hasa kilitokea? Maana inaonekana amesajili kwenu, lakini pia anaonekana alisajili katika klabu ya Polisi Tanzania, baadaye ndio mkatoa taarifa ya kuvunja naye mkataba kwa makubaliano.
Yaani kweli Mohamed Banka, namna tulivyo na mahusiano mazuri na timu aliyokuwa akiichezea, ikimaanisha Namungo, walituambia kwamba wanamuacha kwa mkopo huyu mchezaji. Kwa hiyo kama tunamhitaji tukubaliane waweze kutuletea kwa mkopo. Na sisi kwa sababu ni kijana ambaye aliwahi kupita kwetu na alitokea kwetu kuelekea Namungo, tukaona hakuna sababu ya kumwacha, tukasema basi tumchukue. Na mimi mwenyewe ndiye niliyeongea na Mohamed Banka akiwa Zanzibar kwa maelezo aliyonipa, na nikampa taarifa kwamba uongozi uko tayari kumtoa kwa mkopo kuja kwetu, na yeye akasema haina shida, niko Zanzibar, kama itawezekana hata kesho ninaweza kuja, niwezesheni tu nauli. Na hilo tulilifanya na kweli akaja. Wakati anafika akaeleza kwamba mimi badala ya kunitoa kwa mkopo niliamua kuvunja mkataba na Namungo. Kwa hiyo wamenililizi na sasa niko huru. Kwa hiyo mazungumzo ya mkopo ikabidi sasa tuyaache, tuzungumze mazungumzo ya mchezaji ambaye yuko huru. Mchezaji ambaye yuko huru atahitaji signing fee na masuala mengine. Kwa hiyo tukakubaliana, na katika makubaliano ile signing fee tuliyokubaliana tukampa kama robo tatu ya kiasi hicho, ili kiasi kingine tuje tumalizie baadaye. Hata hao wakubwa mnaowazungumza huwa wanaenda hivyo, na pengine huwa wanatoa kidogo zaidi kuliko hiki ambacho sisi huwa tunatoa na huwa tunatekeleza, hatuna usumbufu kukamilisha kile kilichosalia. Lakini baadaye siku hiyo akaomba hudhuru kurudi Zanzibar, na mimi nikashtuka kidogo. Jana alikuwa Zanzibar na akaja huku, kuna nini amekisahau tena Zanzibar? Ndani ya muda mfupi hivi anarudi Zanzibar. Na kwa kuwa tayari benchi la ufundi walishamkubalia, basi na mimi nikasema sawa, ruhusuni aende na arudi. Sasa alivyokwenda kule, kurudi kwa muda ambao alikuwa amepewa, naona ilikuwa ni kazi ngumu kidogo. Benchi la ufundi ikabidi wampigie simu kumuomba kwamba sisi tumekuchukua kwa maana kwamba uje uisaidie timu, ufanye mazoezi na hatimaye ucheze mechi. Lakini kama uko huko Zanzibar na muda ule umepita, urudi, tatizo ni nini? Kama imeshindikana, basi ni vizuri tukaachana mapema ili kila mmoja ajue ni nini anaweza akakifanya. Tulifikia makubaliano hayo na tukamwambia basi kile kiasi ambacho tayari tulikuwa tumeshakupatia turejeshee ili na sisi tukuruhusu uendelee sehemu nyingine. Na kwa kweli alifanya hivyo, Akarejesha, na sisi tukamtakia kila laheri huko ambako atakuwa ameelekea. Lakini kabla ya hapo nilihusianisha taarifa za kule alikokuwa, kwa nini wanamtoa kwa mkopo, na haya ninayoyashuhudia. Kwa hiyo nikasema inawezekana likawa tatizo na tukashindwa kumtumia kama msaada kwetu sisi endapo tutaendelea kuwa naye. Kwa hiyo na sisi tukamruhusu tu kwa urahisi kwamba endelea sehemu nyingine ambapo utaona kutakuwa sawa sawa. Lakini kabla ya hapo Namungo pia walikuwa wamesita kutoa release letter, kwa maana kwamba wakati anatuambia sisi tutume nauli ili aje, kumbe tayari alishachukua nauli ya Ihefu. Kwa hiyo Ihefu wakawa wanadai nauli ambayo walimtumia aende kwao, na badala yake akaja kwetu, na wakanishirikisha pia hilo. Kwa hiyo ikalazimika mimi ni msii arudishe nauli ya watu ili Namungo waweze kumruhusu aje kwetu, na kweli nashukuru alirudisha hiyo nauli na akanishirikisha na ule muamara, na nikahakikisha Ihefu ameupokea, na baadaye sasa akaja Ruvu Shooting, na hayo ndiyo yaliyotokea mpaka kufikia huo mkataba kuuvunja kabla hajacheza hata mechi moja. Kwenye hilo la Ihefu ni kuhusiana na huo muamara kwamba nilithibitisha kwamba kweli umetumwa, na yule wa kule Ihefu akathibitisha kweli kwamba nimeupokea. Kwa hiyo akawa yuko tayari sasa kuja Ruvu Shooting, na hiyo release letter kutoka Namungo akaweza kuitoa. Lakini pia unajua vijana wetu bado wanahitaji kusaidiwa, sio kulaumiwa, wanahitaji kusaidiwa. Bado hawajajua thamani ya wao katika hiki wanachokitumikia, kwamba maisha yake ni mpira. Nidhamu inatakiwa iwepo katika hicho kinachomuingizia chochote. Unapokosa nidhamu kwenye suala la mpira kama mchezaji, mafanikio na maendeleo yako ni madogo. Namungo walisema tunashindwa kuendelea naye kwa sababu hatumtumii pasavyo pale tunapomhitaji. Muda wote yuko Zanzibar, hafanyi mazoezi na timu. Kwa hiyo kama mtamchukua, mchukue mkiwa mnalijua hilo. Kwa kuwa sisi ni kijana tulishakaa naye, tukajua tutakuja kukaa naye, na pengine ni tabia tu ambayo wanaizungumza wale, huenda haipo. Lakini ndani ya siku moja anaomba kwenda Zanzibar. Anaenda Zanzibar na kaa zaidi ya ruhusa aliyopewa. Kwa hiyo tukaona hili inawezekana ndilo lile tuliloshtuliwa na wenzetu. Kwa hiyo tukaona ni vema tuachane naye mapema kabla mambo hayajawa makubwa. Kwa hiyo sisi tukaamua kwamba bwana, enenda kwa amani, kwa sababu tayari alikuwa ni mchezaji wetu. Tulikuwa na uwezo wa kusema hata kama amerubuniwa na watu kwamba njoo kwa dau kubwa, tulikuwa na uwezo wa kusema kwamba hapa hutoki kwa sababu wewe ni mchezaji wetu, tuna mkataba na tunakuhitaji. Kwa hiyo hapa hatuwezi kukuruhusu kwenda sehemu yoyote. Lakini kwa sababu tuliona kwamba inawezekana tusipate huduma yake kikamilifu, basi ni vema tu tumwachie kwa amani aende, na tumutakie kila laheri na mafanikio huko atakakoelekea.
Tumalize na dirisha hili dogo la usajili, mmeboresha wapi? Nani ameingia, nani ametoka?
Ya sisi tumesajili mchezaji mmoja dirisha dogo, Atupele Green, yuko nafasi ya ushambuliaji striker. Lakini pia tunashukuru kwamba vijana wetu ambao walikuwa katika mafunzo ya kijeshi wamerejea na tayari wameshaanza kucheza na kuonesha mafanikio na mabadiliko makubwa katika kikosi chetu, hali ambayo inatupa matumaini kwamba katika mechi hizi zilizosalia, kwa kutumia nguvu yao pia, nguvu mpya, kuna jambo ambalo tutakwenda kufanya. Kwa hiyo sisi usajili kama usajili tumeongeza mchezaji mmoja, lakini wachezaji wetu takribani 6 ambao hatukuwa nao wamerejea na tayari wako kikosini. Kwa hiyo hatukuona sababu tena ya kusajili wachezaji wengine wakati tayari vijana 6 wenye ari, wenye uwezo Wenye maarifa ya kucheza mpira wametinga kwenye eneo lao.
Sawa. Ujumbe kwa Yanga Afrika mnakwenda kukutana nao safari hii, mtachezesha msondo na sio kuwapapasa.
Kwa hakika wajipange na wajiandae kisaikolojia. Inawezekana tukabezwa sana kutokana na nafasi tuliyopo na namna watu wanavyotutafsiri, lakini kupitia wao tunahitaji kauli hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa na wengi zianze kupotea taratibu zenyewe. Kwa hiyo waje siku ya tarehe 23 Benjamin Mkapa, wakiwa wanajua wanakuja kucheza na watu ambao wako tayari na wana hakika ya kuchukua pointi 3 kutoka kwao. Siwatishi kwa sababu wao wanasema hawatishiki, ni vinara na wanajiamini wako vizuri pengine kuliko timu nyingine yoyote inayoshiriki mashindano haya. Lakini mimi niwahakikishie ya kwamba Ruvu Shooting pamoja na kuwayawaya huko ambako tumewayawaya huko nyuma, lakini kwa sasa tuko imara na uimara wetu utathibitishwa kupitia wao. Baada ya dakika 90 kwa kinara tumepoka pointi 3.
Asante sana.